Aisee, kwa hatua iliyofikia nafikiri hata Paula mwenyewe anajuta ni kwa nini ameenda shule, ni kwa nini yuko mbali na Rayvanny, kwa sababu mambo ni mengi, kila kukicha limeibuka hili, kila muda, kila dakika, kila sekunde kuna kitu ambacho kitaongelewa. Kama ni vita, basi ni vita kubwa kweli kweli juu ya Paula. Kwa kweli mpaka unajaribu kukivaa kiatu chake unaona kabisa kwamba hakikutoshi. Sasa sometimes kuna wengine tu wanakuwa wanamuonea huruma, huku wengine wakisema kayataka mwenyewe, kwa nini kakimbilia ukubwa? Kama umekimbilia ukubwa, basi jua kwamba changamoto za huko ni kubwa. Watu wanavyosemaga kuwa uyaone sio kwamba uyaone magorofa. Hata hayo pia ni miongoni mwa vitu ambavyo vinatokea ukubwani. Sasa wewe mdogo umekimbilia mambo ya kikubwa, haya sasa ndo uweze kuyahimili. Lakini Paula amekuwa ni mtu ambaye kweli anaonyesha ukakamavu. Likitokea hili siku hizi amekuwa ni mtu wa kujibu sana kwa mafumbo, na unaona kabisa kwamba ameongelea iko kitu ambacho kinaendelea. Of course mambo ni mengi sana, na hili hapa ni kubwa kuliko, japokuwa kuna mengi makubwa ambayo yametokea, lakini kwa hivi namna ambavyo mambo yanazidi kuwa, yani yanavyozidi kuwa, unaweza kuona kabisa ni vita kubwa ambayo yuko nayo Paula kwa wakati huu hapa. Kuna hiyo picha tena hapo ambazo zinaonekana I say, sijajua zina ukweli kiasi gani, lakini mengi tunapata kuyaona huku huku mtandaoni na kuyasikia. Hivyo nami nimekusogezea hapo ili uweze kujua kitu ambacho kinaendelea huko, mpaka mtu anajiuliza hivi huyu si anaweza akajiua huko shule? Kwa sababu siku za hivi karibuni Mange Kimambi alituambia Rayvanny pamoja na Fayma wameonekana Havana, lakini pia kuna zile posti za kipindi kile, japokuwa hata Fayma alizitolea ufafanuzi akasema ni za zamani, kile kitanda ambacho kilionyeshwa kwamba kinafanana na cha nani, yani kitanda alichopiga picha nacho Fayma kinafanana na kitanda cha Rayvanny. Alisema ni picha za zamani, lakini pia inaweza ikawa alisema kwamba kwanza ukiangalia ile video ya Rayvanny ilikuwa ni ya zamani, lakini pia anakuambia design inaweza ikawa moja lakini rangi ni tofauti, kwa hiyo huenda vitanda vilikuwa ni sawa. Haya, leo hii kuna hizo picha ambazo zinasambaa kuanzia jioni ya jana zikionyesha namna ambavyo Rayvanny ni kama alitembelea kwa Fayma, kama sikosei. Alitembelea kwa Fayma kwa sababu hapo tunamuona na mtoto wake Jaden. Lakini kitu ambacho kimesababisha watu wengi wahisi kwamba hapo ni kwa Fayma, kuna picha fulani ya Fayma pia ambayo inaonekana mito ndo imefananisha kwamba mto ambao unaonekana kwa nyuma kwenye kochi alilokalia Rayvanny pamoja na mtoto wake, ndipo kuna mto pia unaonekana kwenye picha mojawapo ya Fayma. Kwa wamekompea na kuona kabisa kwamba hapa kweli bana, muda huu ni wa kutawala mtu fulani kwa sababu mwenyewe hayupo. Kwa hiyo watu wanapika na kupakua. Kwa story ni nyingi sana, huku watu wakisema da, Paula huko ulipo sijui itakuwaje. Ni video zinazomuonyesha Rayvanny akiwa anahesabu mapesa akiwa na Jaden. Kuna hii posti moja hapa aliandika everything for the king, alafu akamtagi pale mwanae Jaden, alafu kwa nyuma ndo kuna kamto fulani kanaonekana hapo, huku sijui ni kaforonya sijui ndo kamto. Kuna picha nyingine ambayo ya Fayma nayo si ya siku nyingi sana, kuna hako hako aina ya kamto kanaonekana. Sasa watu wanajiuliza, kipindi kile makoti yalipostiwa sare, yani Fayma aliposti koti ambalo Rayvanny huwa analivaaga, ikaja kitanda. Leo hii foronya ama mito ya makochi nayo ni sawa. Kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Au ndo vile wazazi huwa hawaachani? Lakini pia kuna video ambayo Rayvanny ameziposti kupitia Insta story yake. Kuna kawimbo fulani hivi kanaimba mkataa kwao mtumwa anarudi nyumbani Mbeya wa Mbeya oye. Watu pia kale kawimbo wamekatafsiri ya kusema jamani, hatimaye Rayvanny amerudi nyumbani. Anakuambia mkataa kwao mtumwa. Kwa wanaamini huko kote alikuwa anahangaika, ila kwa Fayma ndio amefika. Na ndio maana kumbe Fayma kubadilisha lile jina pale imekuwa gumu. Watu wengi sana wanatafsiri hivyo. Alikuwa anakuambia Fayma anaamini kabisa kwamba hata kama akibadilisha inaweza ikatokea siku akalihitaji tena ama likatumika tena, kwa sababu kuachana hivi sio kwamba yani inaweza likatokea lolote, kwa sababu alisema hatuwezi kujua mipango ya Mwenyezi Mungu. Kwa Fayma ni sawa, anaweza kaendelea na mahusiano mengine, lakini bado anaamini kwamba Mwenyezi Mungu ndo ana majibu, na bado anaamini kwamba ipo siku anaweza akarudiana na Rayvanny na wakaendelea kama ilipangwa kuwa. Kwa watu Tafsiri hiyo ni design na matukio ambayo yanaendelea na watu wengi sana wanamwambia Fayma ndio maana hataki kubadilisha hata lile jina lake la Fayvanny, na anaamini kwamba akibadilisha utakuwa ni usumbufu kwa sababu yupo tu Rayvanny katika maisha yake, yeye bado yupo tu. Jamani, mambo ni mengi. Rayvanny ameonekana hapo anahesabu pesa pia, hilo limeshangaza watu wengi sana. Madola ni mengi mno, yuko na mwanaye, lakini hivyo ni kama wameonekana pale wako nyumbani na kaka wimbo ambako amekaposti kwamba Wambea oe bana narudi nyumbani mkataa kwao mtumwa, japokuwa pale anazungumzia Mbeya kwao, yani kwamba narudi nyumbani kwetu Mbeya, mkataa kwao mtumwa. Tunafahamu Rayvanny ni Mnyakyusa, lakini kuna watu wale watafsiri wa mambo wanaoingia deeply kabisa wameona hapana, hapa hajaimbia Mbeya, alikuwa anawaambia Wambea oe, kwa maana ya kwamba nyie Wambea mmeshinda, hongera, hongereni sana Wambea jamani, mmenitafuta mpaka mmenipata, hatimaye sasa hivi nimerudi kwetu, yani nimerudi kwetu, yani bana, kwa sababu mkataa kwao ni mtumwa. Kwa hiyo hapa ni kama Rayvanny watu wamemtafsiri ama wameelewa kwamba amerudi zake kwa Fayma. I say mambo ni mengi. Yule mtoto kule shule itakuwaje? Kwa sababu stress nyingi sana watu zinakuwa ni juu yake, yani kwamba kumwaza kwamba anawezaje kustahimili, japokuwa naye anajitahidi kweli. Paula anajitahidi sana kuhakikisha kwamba anawaaminisha watu kwamba hakuna chochote kile ambacho kitamdhuru, hata kama watu watajipanga huko kumbomoa, kufanya nini, kumuharibia ama kufanya nini, kumdondosha, lakini yeye bado yuko stable, kwa sababu kuna kile kimemes fulani pia alikiposti namna ambavyo amefunga masikio, hataki hata kusikia vitu ambavyo vinaongelewa, kwamba watu wakimwambia we haupendwi, he doesn't love you, yeye ni kwamba yani zile kelele unaambiwa siku zote makelele huwa yapo tu, ni namna fulani hivi ambayo unaweza kuyazuia yasiumize masikio yako. Kwa hiyo yeye yale makelele yote anayopigiwa kwamba kuambiwa hakupendi, mama arudi kwa Fayma mara nini, kwake ni nothing. Yani amefunga kabisa sikio lake lisisikie hayo mambo. Alafu aliandika you all just jealous, afu akacheka kwamba ninyi wote mna wivu. Kwa Paula anatuambia sisi wote huu tunaohangaika nao ni wivu. Yeye bado yuko zake na Rayvanny, na tulimuona amemsifia macho yake, his eyes. Kwa chochote kile kitakachoendelea, unamwona Paula ni mtu fulani ambaye anafanya nini, anakuwa anajibu, hana hata habari. Mdada wa watu, I say mambo ni mengi sana, alafu muda ni mchache. Jamani, jamani, kwani mpira umerudi kwa kipa ama ni vipi? Mimi sielewi haya mambo, maana kila siku linatokea hili. Hapo kwa kuna wengine wanasema imekuwaje sasa hela hizo, mapesa hayo Rayvanny ukahesabu kwa Fayma ni kwa nini? Jamani, vitu vinafanana. Alafu usikute hawa walishawahi kuishi pamoja. Kwa hiyo vile ambavyo labda walivyokorofishana, walivyoachana, kuna vitu ambavyo labda waligawana kwamba wewe unaanza kuanza maisha na mtoto wangu, apartment hapa ipo, lakini kuna vitu ambavyo labda tugawane kidogo, unaona labda makochi hayo ndio hivyo alimwachia kochi lile, kitanda pia kuna uwezekano sasa hivi Rayvanny hatumiki kile kitanda, ilikuwa ni zamani, sema tu pale Fayma alitujibu vile. Kwa kuna vingi sana ambavyo vinaweza vikatokea, sema tusielewe, kwa sababu hao watu tayari walishawahi kuwa pamoja kwenye mahusiano, na ndio maana mambo yanakuwa ni mengi sana sana sana. Lakini ishu kubwa ndo hiyo bana, hako kawimbo hako kawambea oe nako hata mimi nakuwa sikaelewi kwamba mkataa kwao mtumwa narudi nyumbani Mbeya, narudi kwetu Mbeya, wa Mbeya oe, anazungumzia mkoa wa Mbeya ama anazungumzia wa Mbeya ile direct kwamba Mbeya the meaning, yani vile wale masnitch na kadhalika. Kwa hiyo ukijaribu kufikiria kwa undani zaidi unaweza usipate jibu, lakini majibu kamili wanayo wenyewe wahusika, japo tutapata tabu sana mpaka kuelewa ukweli uko wapi, kwamba Rayvanny yuko na nani. Rayvanny yuko kwa Paula, Rayvanny yupo kwa Fayma. Japo kwa mwenyewe wanajitahidi sana kututhibitishia kwamba chui wake jike ni Paula, lakini watu wamekuwa wakidisi sana, yani vita kubwa sana juu ya watu hawa wawili. Anyway, ngoja tuendelee kuona itakavyokuwa. As long as we live, basi tutaona mengi na kutazama mengi na kusikia vingi sana. Drop comment yako hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kusubscribe channel hii. Mary Joseph nikutakia.
Touch of Rich Star.